Akina mama oye! Akina mama safi! Akina mama oye! Tunazima zote! Tunazima zote! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Nani kama Mtawa? Nani kama Mtawa? Nani kama Silinde? Nani kama Silinde? Mpemba safi! Mpemba oye! Mpemba safi! Mpemba oye! Asanteni sana akina mama. Ninaitwa Rema Eliudi, ndiye mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata Mpemba, lakini leo pia tuna ziara kama wanawake wa jukwaa kuelekea shule ya sekondari Mpemba kwa ajili ya kuanza kuwagawia zawadi tulizonazo kama wanajukwaa. Hivyo tupende kuwakaribisha pia walezi pia wazazi, mnakaribishwa sana kuangalia kinachoendelea kwa wanawake wa jukwaa la kata Mpemba. Nzuri zaidi tutakuwa na Mheshimiwa Diwani Jimmy Mtawa, tutakuwa na mtendaji wa kata Enoki Mabina, tutakuwa na mkuu wa idara Mwanashamu Nasoro pamoja na maafisa maendeleo wote watakuwepo. Hivyo usipange kukosa sana kama mwanajukwaa na kama mwanamke pia. Wanawake safi. Wanawake oe. Tunazima zote. Tunazima zote. Nashukuru sana kwa sasa hivi. Basi bila kupoteza muda tuende kwenye safari yetu tunakotakiwa kuelekea. Mama Samia bomba! Mama Samia oye! Mama Samia hoye! Silinde safi! Silinde safi! Mtawa je? Mtawa je? Mtawa bomba! Mtawa bomba! Mtawa bomba! Uleke tusenseme. Uleke tusenseme. Silinde bomba! Silinde bomba! Uleke tusenseme. Uleke tusenseme. Samia Mpemba safi! Mpemba safi! Tunazima zote! Tunazima zote! Nani kama mtendaji? Nani kama mtendaji? Nani kama wanawake? Nani kama wanawake? Nani kama mwenyekiti? Nani kama mwenyekiti? Tunazima zote. Peni tukae akina mama. Bila kupoteza muda, tulikuwa tunamsubiri mgeni wetu, mama yetu kipenzi, mkuu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii, anaitwa Mwanaishamu Nasoro. Kabla sijaendelea, ninaomba aweze kusimama, ajitambulishe vizuri na tusalimie pia, maana ndiye ambaye mpaka sasa hivi tuko dakika hii hapa. Karibu mama.
Mpemba oye! Jukwaa la Wawezeshaji Wananchi Mpemba oye! Mbona niliona mnataka kusema afu hamsesemi? Mmechoka eti? Poleni sana. Najua mmekaa muda mrefu sana toka saa 5 na salamu zenu. Mwenyekiti alikuwa ananipigia sana simu. Nikamwambia mwenyekiti, akija mgeni mkubwa tunazima ndogo. Kama tulivyozima zile taa nyingine tukawasha za mkubwa, si ndio? Taa zimebaki za aina hii moja tu za kijani, si ndio manake? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Tunatamba naye hatutambi naye? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyotambulisha mwenyekiti wetu wa Jukwaa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, mimi naitwa Mwanaishamu Nasoro, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii ya Halmashauri ya Mji Tunduma. Wengi tumefahamiana, mmefika kazini. Niseme tena, Mama Samia oye! Tunazima zote. Nimependa moto wenu, watu wa Mpemba mna moto. Mwenyekiti ana mwili mdogo lakini ana mambo makubwa. Hadi ameninyima maneno yote. Ndugu wanajukwaa, niliwaelekeza wataalamu wangu wafike mapema sana. Muulize maswali yote yanayohusu idara ya maendeleo ya jamii, lakini pia mngehitaji nini. Nafikiri walishapokea muda mrefu sana, wameshanijulisha. Wamemalizana na nyie, kazi imebaki moja tu, utekelezaji, si ndio? Lakini niwape salamu. Mheshimiwa Rais ameshatoa tangazo. Mikopo yenu iko tayari. Tunasubiri kitu kimoja tu. Kwa halmashauri ya mji Tunduma tuna zaidi ya bilioni 3 zinawasubiri wakopaji. Na wakopaji wenyewe ndio akina nani? Ehe. Kwa hiyo mikopo iko tayari, tunasubiri kitu kimoja tu, kanuni. Na si muda mrefu zitafanya nini? Zitafika. Lakini hela iko tayari, mkurugenzi wenu Mariam Chaurembo yuko tayari kuwapokea wakati. Na mimi nimewaambia wanawake wangu wote wako tayari. Yaani kama wanajeshi. Wanajeshi wakipiga kile kipenga, piu, silaha mbele, wanaenda kupigana. Ndio nyie jeshi kubwa la Mama Samia, si ndio? Kwa hiyo na yeye yuko tayari kuwapokea wakati wote. Hicho kitu kimoja kikikamilika tu, Lakini hela yenu iko tayari, iko pale, imetulia, haijaguswa na mtu yoyote. Kwa hiyo niwapongeze sana Mpemba, kwanza mmependeza. Mnaonyesha mko tayari kwa kazi, na mama amesema kazi iendelee, hakuna kulala, ni kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja, na mnasonga mbele kwa uchumi jumuishi. Tukisema kujiunga kwenye vikundi, ndugu wanawake wa Mpemba, sio kwamba tunataka mtu mmoja mmoja anyanyuke. Tukiita tumanyene, tumanyene oye! Nawaona. Sasa tukiita tumanyene, hatutaki mwenyekiti tu ndo awe la maendeleo. Tukimwona katibu analegalega tunamuita kwenye kikao. Katibu njoo tukae. Mbona hatukuelewi? Nini tatizo? Ndio maana tunaita uchumi jumuishi. Akinyanyuka katibu, mwenyekiti na mjumbe wote kwa pamoja, na mwisho wa siku taifa kwa ujumla na uchumi, na inafika mahali wote tunalipa kodi ya nchi na tunaleta maendeleo, tunaleta mashule, tunaleta zahanati, mabarabara, maji yanatokana na nini? Na kodi zetu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tuwe na uchumi jumuishi kuanzia kwenye mtu mmoja, kikundi na taifa kwa ujumla. Na mwisho wa siku sisi ni wanawake, tukielimisha mwanamke mmoja na watoto wote wameelimika na kaka zetu wameelimika, tunasonga mbele, taifa linapepea mbele na bendera ya taifa inaendelea kupepea kama mama anavyofanyaje,